Mtazamaji, hali ya huzuni imeshuhudiwa katika kijiji cha Cecilia, wadi ya Kongonio, eneo bunge la Likuyani. Hii ni baada ya maiti mbili zilizopatikana zimetupwa kwenye barabara ya Eldoret kuelekea Kitale, hususan eneo la Reflector. Zilikuwa za mume na mkewe wa kijiji hicho. Joseph Amunya Otieno anatusimulia kisa hicho.
Kulingana na Bridget Nafula, aliingiwa na wasiwasi baada ya kukosa kuwaona wazazi wake wakwe ambao wanaishi peke yao bomani humo.
Mtoto wangu alikuja Jumatano hapa jioni kitu saa 12 kuchota maji, wakaitana waoni shosho yao, wakaitana kukaa hakuna. Mimi nikamwambia maybe Maya ameenda kwa duka maziwa na kukaa na lala. Jana imekuwa kitu tena saa 10 karibu saa 11 nikatuma kijana wangu wa miaka 8. Kaambia naona kama shosho yako akuzia mahindi. Mtu akakuja akaniambia shosho hayuko. Mimi mwenyewe nikachukua jukumu nikakuja mpaka hapa. Nikaitana, nikaitana sioni mtu. Tukatafuta kwa choo hakuna, kwa kisima hakuna. Mjukuu akapiga simu ya mzee mteja. Akajaribu tena ya mshosho mteja.
Familia ya marehemu mzee Steven Juma mwenye umri wa miaka 74 na mkewe Esther Juma mwenye umri wa miaka 70 walianza kuwatafuta wawili hao bila mafanikio kabla ya kuelekea katika makafani ya Kitale walikozipata maiti za wawili hao.
Enyewe asubuhi niliamka asubuhi tukaenda mpaka mochari. Nilipofika mochari nikaeleza, wakatoa mwili ya mama. Kuona mama, nikaona mama wamemkata. Wamekata mama kichwa, wakaweka kisu hapa, wakafunja funja miguu.
Maajabu ilikuwa sijaona, nasikianga tu kwa simu, kwa redio wakitangaza, ili nionekania kwa macho yangu. Na huyo ndugu yangu Steven na mama yangu Esther huyo ndio wananilisa. Sasa nitaenda wapi?
Kabla ya hiyo kuna miili zilikuwa zimepatikana kule kwa lami hapo kwa karibu na reflector, na zilikuwa zinasemekana tu ni miili zile ambazo zilikuwa zimetupwa pale. Sasa zilikuwa zimebebwa na zikapelekwa mochari. Kwa hivyo hatukuelewa kama hizo miili zilikuwa za hapa, lakini baada ya jana na leo ndio tumepata ya kwamba kumbe hawa walikuwa ni wapendwa wetu.
Kisa hiki kimethibitishwa na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Likuyani Peter Omondi, akifichua tayari washukiwa sita wa familia ya marehemu mzee Juma wametiwa mbaroni.
On interrogation, we went further and visited the scene, and we managed to arrest six suspects who are helping us with the investigations. The suspects are believed to be brother to the deceased and his sons.
Inadaiwa marehemu mzee Juma amekuwa na mzozo wa muda mrefu wa ardhi na kakake na huenda kikawa kiini cha mauaji hayo.
So far, we have not yet established the cause, what made the brother kill the brother and the wife. But sometimes back they had a dispute about land. But we are yet to establish whether that is the motive.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Nam, tukitoka kule Likuyani tusonge mbele ambapo askofu